Naitwa Frederick Ochipraise. Frederick Ochipraise is my name. So I'm saved. I love the Lord as my personal savior. I'm married to one lady and to Alice Moenda Opio Ochieng. God has blessed us with two children. Moja anaitwa Pendo Dalia. The other one is Jotham Praise. And it's such a blessing to be around here. We fellowship at Maranatha Christian Center in Eldoret, Roma. And it's always a pleasure to serve and just to work in the kingdom business. Yes.
King Clan Billionaire 1 million entertainment ama vipi? Praise, nimekujua kitambo man. It's been a minute.
Mamiaka na mikaka.
It's been a minute. Nilijua Ochi Praise kwa church ya Bishop Ben Bahati. Alikuwa msanii mwimbaji hapo. Unajua kanisa ya Ben Bahati ilikuwa church ya wasanii man.
Eh, wasanii 90% kwa wasanii.
Kina Bamdogo na Manywele. Ochipipi.
Kina Guya hizo maenzi.
Ochipipi. Ulikuwa hapo na nakumbuka ukifanya Ameniona. Ameniona ulilaunch karibu mara sita.
Yes.
Hiyo song ilikuwa big. For sure ilikuwa big.
Amenole ilipigwa kama mara tano.
Ah, yeah, yeah.
Eh?
That was really nice.
Five album launch ya the same song.
Ah, ulijaribu man. That was really marketing and pushing.
Eh, walai.
Wasanii wa sahii wanafaa wa follow those kind of,
Wa launch mara kadhaa kadhaa.
no really that kind of push, eh?
Yeah, sure.
Like the way ulikuwa na you're not giving up on kwa hiyo song unasema hii bado, the other side wajasikia, the other side wajasikia.
Yeah, sure.
Yeah. So I remember you launching your Ameniona. Nakumbuka mkifanya video na Papa Joe
Eh, mara tulipiga piga na Papa Joe.
na G Warriors.
Nilikuja na G.Warriors.
Kina nani?
Hiyo ngoma tumepiga remix ya mara tatu.
Nakumbuka ulikuwa umevaa uniform ya green. Kina Vero Kosgei.
Eh, kina Vero hapo hivyo hao watu kadhaa kina Warriors, kina Mc Nick.
Vero Kosgei si alikuwa kwa G.Warriors eh?
Yeah, Vero alikuwa G.Warriors, kulikuwa na MC Nick, kulikuwa na Vicky.
Viki.
Watu sasa wamekuwa wazee bana.
Na watu walienda wapi hao wote?
Watu wamekuwa wazee sasa hii ndio unapata kila mzee kwa mashughuli. Kuna mwingine ako job, mara unasikia mimi siku hizi niko Nairobi.
Vero Kosgei ni anafanya nini sasa?
Vero hata sijui anafanya nini at the moment. But most of them, kila mtu alienda barabara yake. Wengine walienda akawamarika. Msiniko matwins uko mbaya sana.
Ah, akona twins. Amazing man. Amazing man. That's amazing.
Watu wamekuwa wakubwa.
Family is very important. Ah, it's very important bro. Yoya, shika hapa bana. Shika hapa Yoya.
Hey, familia tu.
Eh? Lakini umekazana bro. Umekazana sana.
Lazima ukazane, leo utafanya
Praise and worship. Praise and worship pia umepiga.
eh?
There's a time niliona uli organize event ya praise and worship.
Yeah, it was a worship night. We hosted Tumaini. Tumaini akakuja akatu bless mbaya sana.
Mbona muhost wasanii wa within around?
Tulikuwa na event pia juzi, we hosted Lydia Maina. Unajua most of the time unakuja kurealize it really depends also with the type of the event. Kuna event ingine huwezi leta mse wa praise and worship akuja na wimbo za kuabudu, watu wanashindwa, mabosi wanatoka nini imechange?
Wanashika huku na ngoma yao ni abamba anabamba. So I don't know.
Kuna different events, kuna events that are made up for the young people, kuna events you have to know the kind of people you are hosting in an event. Kwanza kuna event ingine tu ni ya the young people, kuna event ingine tu ni ya ile group fulani ya wazee. Eh?
So who around this area una think anaweza kuwa kwa hiyo praise ama praise and worship event na make it happen na ikuwe na value kama msanii mwingine?
Kuna in this area LD, I think the only person nimeona akona push poa sana kwa those kind of events nimeona Lydia Maina akona very great push. And then I've seen Joy Era from IVC akona very good push. And then I've seen Vic also from IVC, very nice push. I've seen Tomokusi, but Tomokusi huyo ni papa since kitambo. Hiyo imekuwa pale.
Huyu ni papa.
And most of the time unapata some of the various guys wako pale Afleo, unapata when they are doing the worship events in their churches, unapata iko na push poa because also wanajua publicity, wanajua what will sell. Unaelewa? Because if the publicity is poor, the event will be automatically be poor.
At the end of the day. So kuna wale watu sasa wenyewe wako so connected in those stuff of praise and worship.
So do you think tunaweza fanya kitu with our artist na tuwa
Yeah, mi husemanga whatever makes you to not just to be an artist and transforms you to be a gospel minister is when you engage yourself kwa zile vitu za church. Kunapata church hakunanga time mob sana ya wasanii mfanyeni kitu, but kuna time ya praise and worship though artist wote wako under the praise and worship team ya church, but huwezi sema tu ati wewe unataka uimbenge tu pale ma hip hop, but you cannot be part and parcel of the praise and worship. When ni part and parcel of praise and worship. So kama uko pale church na wewe unaona tu msanii wa spoken word, join praise and worship because pia it will help you pia ujue sauti yako, ulearn hizo vitu za technique za sauti and all that, because wewe unaimba ama una rap, you're still using your voice on it.
Unasema wasanii wasipojoin praise and worship hawezi jua sauti yao.
Awajoin, so utalearn aje? Whatever makes you now to learn your vocal range, ujue hata keys, Most of the time unapata at least ukishikana na watu wenye wanafanya
I think the best way to say it is to wasanii wa try to get into live music.
Yeah, live music, yeah.
Inasaidia sasa inasaidia sasa ku get to know your voice, ku get to know your
Yeah, that's it.
For the queen, eh?
Wewe uliona nini?
Eh, ndio pia useme sasa ni huyu.
Unajua mimi basically mi Mungu amenisaidia sana. Like I've been dating a couple of ladies. Siwezi danganya, and I've been into relationships. Kwanza before nikuwe na huyu wife, the relationship that I had ilikuwa ni kama a little bit serious. And hadi nilikuwa nimeenda kwa kina huyo msichana. But see, tuku end up together because of one of things. But the way it happened to me, this lady mwenye nimemwoa, tulikuwa na mafoto session zingine hapo suggestive, for lack of better word, na zikaleak, kina Jero wakatembea nazo kwa mtandao.
Zile
Ulikuwa na sex tape.
Ah, si sex tape, ni photos tu zilileak which were private.
photos.
And then she's the only lady that I've ever proposed to. Una get? Like nikapiga magoti. Unajua sasa umepigia mtu magoti bro, tena usiend up na yeye.
Yeah.
Una get hiyo kitu? And then she's the only lady tulianza tu yani hiyo ku marriage and stuff. But I think ni Mungu tu sababu tuko. And it's not unique. I understand wase wengi wanapitia mambo mingi, marafiki zangu wengi wanapitia mambo mingi. And then you Ochi, you are a lesson for people to learn that God can give chance to a person na ionekane kweli mambo inaweza. Ongea kitu kuhusu mambo yako Ochi. Au ni aje?
So before usiongee, before you decide huyu ni huyu, ni qualities gani hizo unaona?
Uliona nini?
Unasema huyu hata malaika ashuke kutoka mbinguni, huyu siwachi.
Papi, kuna dem, kuna msichana mwenye ni bibi. You know what I'm saying? Me when I see a wife, mimi hata there's a guy in my church na hajamarry. Nishaimwambia naona ule msichana huyo. Huyo ndio msichana unaweza marry.
What are those qualities?
These ladies they, yani hii wana mambo mingi bro. Unaget? Not mambo mingi in a bad way. Wana mambo yani hawa watu wasichana wametulia. Unaona? There's a way they are. There's a way they just conduct themselves. There's a way wanakaa tu. There's a way wanajicarry. Unaget? Differently. Unaona? Like hao madem, unajua kuna mademu wa tao. Of course hata mawife zetu tu ni mademu wa tao, lakini kuna wasichana bro, eh? Kuna wasichana yani kusettle bro, hiyo mtasettle tu lakini mjasettle, sio kwa unapata.
Watamu
Mambo ni mingi. Unaget bro? Msichana atulii. Unaelewa?
Wa,
Na wako na most of, na marafiki zetu tumeona kuna wasichana kama hao wamekaa nao ija work. You get what I'm saying?
Jawahi.
Si ati ni kitu unique ati ni mtu mmoja ama wawili. Hao wasichana wako busy body. Unaget? Unaona?
Yeah.
Wasichana kenye mimi niliona my wife na nikaona huyu ni wife. But hiyo season
No, once bitten.
Ulikuwa tayari ushapigwa kiboko.
No, si, of course sikuwa beaten because sikuwa nimemarry.
Hey,
Una get? Ilikuwa just getting to know. Just getting to know. Una get?
after kissing so many frogs.
Eh. And now wife yangu when we started, wacha nisikudanganye. Wasanii text ilikuwa inaingia kwa simu ya wife.
Hey.
Una get?
Anamwambia haya.
People that I know.
Hey.
Nimetoka kuambia Ochi saa hii.
Una get? People that I know. Sitaki kusema majina. You get what I'm saying? People that I know, unasikia tu ka text. Yaje nini nini? Maneno mingi, maneno mingi. Sasa ile umepata huyo msichana, ndio watu sijui wanamuona.
Ndio watu wanamuona sasa hiyo.
Si wanasema udemu mwenye akona Bamdogo, sasa ile akona Bamdogo sasa ndio tunamuona.
Umeanza kumfeel.
Sijui kama unapata?
Umeanza kufikiwa.
Eh? Sasa ile, you get what I'm saying? So ma text, ma text, ma text, naangalia tu na wife ananionyesha, nacheka tu sana, nashangaa una zile notes.
Yeah.
Unaona? Baka kuna mtu anataka kumuoa.
Unasikia? Mambo ya watu wawili.
Sasa wewe sasa unapanga yeye pia, yeye ako serious pia, huyu mtu mwingine ana text hapo, mimi pia niko serious.
Yeah, huyo mtu mwingine.
Kwani una get?
Huyo ngoja, huyo mtu mwingine pia anapanga muoe.
Lakini Kenya nimegundua nani Ochi, Kenya nimegundua for you to get a lady to settle with a lady kwa hii generation lazima ubattle.
Huyo mtu mwingine pia anapanga. Yeah.
Unaona venye people from Turkana wanakuanga viboko wanapigana mpaka mmoja anasurrender. Ndio umarry your wife.
Because at the end of the day,
Us is another way of doing it. Kila mtu anajitosa ulingoni.
Because at the end of the day, si wewe peke yako unaona huyo dem.
Ah ah, wewe ulikuwa ulimuona peke yako lakini umemleta kwa limelight, sasa ameonekana.
Hata akiwa kwa limelight and most of the time ukiwa kwa limelight unapata wale wase wenye unapunga close nao, unapata hata watu wanawajua. Unajua tu zile za Ale ako kwa limelight, alafu ule msee mwenye Ale amemleta kwa mix kama ni wife ama ni best, watu wanasemanga ule msee anatembeanga na Ale kwa sababu Ale tayari ako kwa limelight.
Yeah, true.
And so unapata wakati tu ako kwa limelight unapata pia kuna wale wasee wenye pia wanataka watume ma message nini because and unaonanga msee unasikia msee amemarry dem, dem ameanza kuchange vile anakladi, msee ameanza kumprovidea, msee ameanza kumpea whatever he wants.
Na unajua udem anang'ara.
Dem anadunga kudunga.
Juu unamvisha, unamlisha, mafuta safi nini, unaget?
Yes. Unasikianga mwanaume atakuwa wanaume wengine. Mwanaume atakuwa wanaume wengine. Imewaka moto. Nini, most of the people wana like wasanii ni jokers because wasanii waenda kwa events mob, alafu anajua huyu jamaa akienda kwa ile event huko, especially tricky sana kwa secular artist, juu unapata akienda huko kwa event ni agenda na wife yake. That's why unaona wengine nilikuwa napenda story fulani, wao walikuwa wanasema, ah, mimi si mali Nameless anaenda tunaenda na Nameless naye baby, hata kama siendi kuimba, wacha tu niende na wewe just for safety purpose.
Kwa audience. Lakini kina Wahu ni kama walianza zamani walikuwa wanaenda peke yao. Kuna party ilifika wakakuwa very supportive to one another, I think.
Yeah. But sasa unajua people fear artist, people fear that artist ni watu wana self control, ni watu wenye wakifika tu pale artist
Artist ni matapeli. Artist ni wabaya. Artist wanapenda wasichana. Hivyo ndio watu wanajua. Na mimi the time I proposed to my wife, hata rafiki yake akamwambia huyu kijana anakudanganya.
Yeah, that is what people think.
You get what I'm saying? And hata na time ya wedding nilisema kwa saa ile naongea tu. Una get?
Yeah.
Na nika appreciate aliamua kupenda msanii. It's not easy, it's not easy, it's not easy.
That's true, that's true, that's true. That's true. Kuna watu wanakuwa na zile fear za "Ai, huyu msanii huyu ako serious."
Lakini msanii ukipata msanii ni msanii mzuri.
Ni msanii ama ni vile tu wasanii ndio wanaonekana?
I think vile kitambo ulikuwa unapatanga msanii akienda event anapiga picha na watu and all that.
So wanafikiriwa mambo mingi.
So wanafikiria vile unapiga picha na hata ukienda even girls school unaenda pale upige picha na warembo. Mtu anajua tu huyu ako na warembo wengi.
Ako na warembo wengi. Hata kama si wake.
Na saa zingine hata si hivyo, ni showbiz tu.
Showbiz.
Mtu anakuwa na ile mindset like, hii picha yenye inapostwa postwa ni Ochi Praise hii. Na pengine hata si nini, si ati ni there's another intention under the curtain. Yeah, nyinyi mko tu pale showbiz mmalize muende. But then kuna tu wale watu wanaitake differently. Yeah. Unaona biblically kuna vitu mbili pale. The Bible does not support divorce. The Bible does not support divorce. But the same same Bible supports divorce. And especially when there's cheating habits. Bible imepeana leeway la if the cheating habits ama kuna vitu ambao they are contrary. Cheating is not just about having sex with someone to women. Hata hiyo kudanganya tu is part of cheating. When you have begun doing things that are contrary to what you believe in, That is automatically cheating. So the same Bible supports it, that if it is not working and if the levels of your agreement is not orderly and taken care of, you people can decide to part ways. That is the same Bible. So if you cannot just walk away from a marriage ukisema, "Ah, mimi sitaki, mimi sitaki." Lazima kuwe na something yenye inafanya ina support you going out. If at all is not working out and you are coming now saying, "Mimi is not working out and I'm supposed to go out because it's not working out because of there are these habits that are not right as per what we believe in our marriage," then the Bible supports it.
But penye nasema hivi, situations za life zina drive watu pia to a position fulani, unaelewa? There's no way you can stay in a toxic place. Hata kama si marriage, hata kama ni place. Una get? Kama una stay mahali kila siku nyumba inavunjwa nini, so you just change estate. Sema hii estate ni kama imenikataa. Ama vipi, bro? No, that's my thinking.
Unaona there's something napenda kusupport na what happened in Deuteronomy, kama Bible inasema in Deuteronomy 24:1, divorce is only allowed for a limited number of grounds that are found hiyo ni Old Testament and they are affirmed in the New Testament. According to Deuteronomy 24 24:1, inaongelea when the adultery is the divorce, yeah, when there's issue with emotional and physical neglect, yeah, if hamupatani emotionally, yeah, Hamuendani, unaelewa?
Hamuendani.
If the emotion is not there, we mwenyewe ni kama already nyinyi msha divorce hata kama mnalala nyumba moja.
Hamuko pamoja.
And then there's physical neglect. Physical neglect, and that is when issues za kupigana, toxic yenye Ali anasema. Yeah, na hiyo hata Paul ameaffirm in 1 Corinthians chapter number 7 that if at all imefika mahali penye imekuwa toxic now, that is, hii imesapotiwa na Bible in Deuteronomy 24:1, Matthew 19, in Exodus 21:10 to 11. Unaweza somea hapo nyumbani kama unataka kusoma, but as long as there are grounds, issue here is when there are grounds.
Si kutokana tu.
Si kutokana tu ati kameisha. When are grounds, na kama kuna grounds ni kitu ambayo imeongelewa, ni kitu ambayo mmediscuss, ni kitu ambayo mmekuwa na people who have come, like even the spiritual fathers wamekuja on the play, wamesikia what are the issues, why do you want to separate from each other, and then wamewaffirm. Na even after nyi parting ways, si ile tu mnatokananga ati sasa imeisha. There must be a sitting, there must be a sitting, and the parents have to be there and the spiritual covering has to be there, and this thing has to be explained. And the divorce does not just happen mara moja ati imeisha imeisha. There are always kuna levels of divorce. Unapata mara ya kwanza mliseparate kidogo, mara ya pili sijui mkakuja mkasijui mkajaribu kuongea ingiane, imekataa. Mara ya tatu kuna na plays mob sana, and that's why even the government of Kenya wanasema they give you 3 years. Ukifile divorce wanakupea 3 years ufikiria kwa uendelee kufikiria kama kenye umesign ni hivyo.
Kama kenye umesign. Ni kenye unataka.
So in the 3 years kuna kwa na hizo stories za wewe kujifikiria, kuna kwa na story ya wewe and your partner mnaongea, what do we do?
Kujirudia.
But also at the end of the day there's that point of agreement. Like mimi, I'm part of it. I'm part of it. I married and I divorced my ex-wife, or we divorced. And the reason for us divorcing ni kitu sisi wenyewe tunajua, but we sat down with our parents, we sat down with the spiritual covering, we agreed and we talked over it, and tukakuwa na hizo ma 3 years, hizo ma 6 month time ya kujipea, weka pale kando, weka huku kando, try and see things, jirudie and all that. But we had some several sittings, and the last sittings ni aje, hii kitu work, let's just part ways, kila mtu aishi life yake, and that is supported by the Bible.
Naona hii story ya yenye nilikuwa nasema, there's a way to a wife should anafaa kubehave. Unaelewa? Kuna tu behavior ya wife. So kama behave kama wife, unajua sasa huyo si wife. Una get?
But you know, divorce, shida kwa ndoa haisababishwi na wife peke yake. Hata
Yeah.
Kutokuelewana.
Yeah, kutokuelewana.
When both of you agree.
Unajua mimi nasema Wife sababu sasa mimi ni husband. Mimi ni husband. Lakini unajua wewe ni mtetezi wa haki. Mimi ni husband.
There's an issue where nyi wote kuna ile kutopatana. The problem can be the man, the problem can be the woman. But if you two people are not connecting with each other, ni kama what happened in the Garden of Eden in Genesis, nani anasema Adam anasema, anaambia hivi, wewe ndio ulinipea hii matunda. Unaelewa? But hata yeye hakufikiria like hii matunda, wakati God aliwaambia wasikule, walikuwa wote.
Kwa nini ananipea na nachukua?
Walikuwa wote. Yeye pia hakufikiria. So wakati walikuwa naked, wakati wrath iliwagonga wakawa naked, ikawa wote wako naked. Sio Eve ndiye alikuwa naked peke yake, alafu Adam ati sasa alikuwa na manguo.
Yeah.
Wote walikuwa naked because hii kitu yote ni nyinyi wote wawili.
Wawili.
Parting ways with someone is not the end of life.
Yeah.
Yeah, there's a life yenye God amekupatia. If haija work, haimaanishi like sasa haita work tena. Not all the people are the same. Probably ulianguka kwa hiyo moja na kufaulu. Yeah, kuna kwa hiyo time nyingine pia unapata now kuna another different season.
Yeah. Yeah.
Because kama mimi kuwork, but then sikusema now sasa haija work nikae single.
Ukae tu.
Utakaje tena single?
Na kuna baridi Eldoret.
Alafu kwanza funny thing ni if you are used to sleeping with someone, if you are used to sleeping with another partner, alafu wa ati sasa you are sleeping alone, bro, utaanza kucheza magame huko nje, because umezoea a certain ka routine,
Asubuhi fiki. Eh?
Umezoea joto.
umezoea joto, so utaanza kumess because now utakuwa unataka tu hiyo joto with different different kind of people.
Utaanza kumess. Utaanza kumess.
But then afterwards ndio nikafigure out, nikasema hapana, lazima ni remarry tena. And even my spiritual father akaniambia, umeona mtu kwanza, oh, umeona mtu bwana, wewe usiimbe tu hapa tu, eh.
Imba ukiangalia.
Imba ukiangalia, imba ukiangalia, because also they were totally worried like huyu msee si apate msee sasa, huyu msee miaka pia zinasonga, unaelewa?
Inasonga.
And so at the end of the day I had to remarry again. Yeah, and now to remarry, and so unajua ile ilikuwa experience. Whatever doesn't kill you actually makes you stronger. And also failure does not mean fail, when you fail you are just learning on how to make it successful on that range. So nikafikiria saa mara mbili, nikajiuliza, where did I fail that? Ni wapi nilienda wrong?
Wapi?
Ukisha notice wapi ulienda wrong, ndio sasa unarudi unafanya nini sasa hii, let me try and rectify this one ndio nisiende pia wrong.
Ni second chance ya ngapi?
Umepeana mara ngapi?
Ni second chance ya ngapi?
Ndio tuseme bwana.
Ni second chance ya ngapi? I think unaweza kuwa umesamea mtu lakini mko pamoja.
Bible, yeah, unaweza
Si ndio? Ochi.
Yupo pamoja, hiyo ulishainua mkono.
kuwa umesamia mtu.
Ah, umemsamea tu na atapiga magoti sitarudia, lakini mwambie kweli nimekusamea hata sina maneno, lakini si yuko na wewe. You get what I'm saying?
But God hupeananga chances mara mob sana, yeah.
Mara mob.
And hata wanasema kwa Bible that we need to forgive how many? Seven times
70 times 7.
7 7 times 7.
70 times 7. Sasa ukihesabu huu mtu mmoja ni 70 times 7. Alafu then for us God, we do very awkward things every day, but God always give us chances and chances to repent and all that and to move along. So every chance that is given by God, wakati akupea ingine ukaangukia, hiyo ni inakuwa zinakuwa tu bado ni second chances. So those are just chances mob God anatupeanga sana. Yeah. But hii book, by the way, it's Second Chance. Second Chance is the story of when you felt like umefika mwisho and probably ulikuwa ulijaribu na work. Yeah. God bado anaweza kupea another chance. Si lazima tu ikuwe ni marriage, inaweza kuwa ni job, inaweza kuwa ni music imekugonga vibaya sana, inaweza kuwa ni muziki and all that. Bado rudi kwa hiyo studio, you still get the second chance, because the other Bible says that time and chances. Pastor Peter alikuwa anasema the book of Ecclesiastes, in the Ecclesiastes, the Bible says in the book of Ecclesiastes that time and chances happen to them all. And so chances ziko tu kila mahali. So this Second Chance book, it talks about how we can get another different chance and how we can maximize the chances that we have, because every moment of our life is a second chance. Yeah.
Nini umeandika hapo kwa kitabu, specific thing unaweza kumbuka yenye you'd wish mtu asome na ajue?
Maze, this book I've talked about when you are exhausted. Exhausted ni mahali sasa wewe umefika mwisho. Umefika mwisho. Yaani unarudi hivi, umefika mwisho when you are exhausted. When you don't have unataka kujirusha kama daktari.
Unataka kujirusha kama Dr. Ed.
Unataka kujirusha. Hiyo mimi sijui kama alijirusha. Ah, mimi sijui kama alijirusha.
Hey man, msicheke bana, hiyo ilikuwa terrible, man.
Ah, mimi sijui. When this book talks about when you are exhausted, when you are very very tired, when mtu mwenye ako exhausted, msee mwenye you are totally depressed, yeah, and you are tired and you don't know what to do.
Yeah.
And then it talks about
Hata pia Dr. Eddie pia iliisha.
and Yeah, and Dr.
See his marriage na alikuwa yeah.
Eddie pia alikuja akapata second chance. Hata alikuwa exhausted. Actually, Dr.
Noma man, noma.
Eddie was our best couple hiyo day.
Noma man.
Dr. Eddie unajua alikuwa best couple wetu.
Na ni kama hiyo chain yenyu ya yenyewe ikianguka. Hiyo merikebu yenyu.
Very careful.
Merikebu yenyu inazama.
Then he talks about in his time, in God's time, talks about when mercy knocks, when God comes to remember you, when you experience mercy.
Very true.
He talks about the saving grace of God, when God decides to show you grace. He talks about how to faith it, how to have faith, how to faith that thing that you desire to do. He talks about a driving purpose. You can never live on this earth without a purpose. Even if you want to marry, you must have a purpose for you to marry. Even if you want to get a very good paying job, there must be a purpose that is driving you every day. Talks about the purpose. We need to understand the purpose. Talks about vision. You can never go to places without vision. Lazima uko na macho ya kuona mbali. You have to have vision. That's what these books are talks about. Na kuna vitu mob sana ambao zimehighlightiwa hapo hivyo. And we need to understand about the second chance. We need to walk towards the second chance because kila msee ako na second chance. Alafu kama ulikuwa una feel umechoka na umefika mwisho, there's a phrase pia nimeandika about the God of restoration. That God can restore you. Mimi nakumbuka everything that I'm enjoying today is what I lost huko nyuma. But God restored, God restored, God restored the marriage.
Amazing.
Whatever I lost, God brought it back. So I'm talking about the story of Job on God of restoration, the story of Job hapo hivyo. And then I've highlighted zile vitu important zenye unatakana ufanye for you to experience the new time ama the second chance that God has given us. So that is all about this book. Na iko na vitu tamtamu sana that if you read it, mazee.
Amazing, amazing. How can people get the book?
Now this book we are launching it on 28th of January 2024 from 10:30 a.m. Itakuwa pale Maranatha Christian Center, Huruma. That's where we are going to launch this book, and our father, that's Rev James Macharia, together with our mom Jen Muthoni, and they are also great and very good friends of ours who are going to come and just help us launch this book. It's going to be a blessing to you. And also at the same time, you can pre-order the same book. This book goes at 500 shillings. You can pre-order it, and on the day of launching, you just come and pick your copy. But you can pre-order it, you can pay in advance. If you want the details, I can share with you the details, but I'll actually pre-order, and on that day, just come and pick it, and then it's going to be a blessing. Yeah, I decided to write this book because I've shared my story on YouTube, and I realized many people probably wameisikia, and sometimes hata nikiambia watu, probably even in the interview hapa tukiwa hata 1 million hapa peana kama ni interview hivi hivi, but most of people that probably they don't they will not listen to it, or not couple will listen to it, wengine wataisikia. But at the same time, we thought of just bringing it down on paper and ink, because unajua msanii kazi yako ni kuandika. Msanii, any artist lazima uandike. So
Unasema ulikuwa unaandika ikakuwa refu sana, ukaona huwezi imba.
Nikaona siwezi imba.
Ukaprint. Unasema sasa hii itakuwa song refu sana, yeah.
Nikaona siwezi imba. I said, oh, this thing, because you need to have a Bible verse on it, you need to have a story on it, you need to be encouraging to people. Na unajua music tumeambiwa ni 5 minutes. Ukienda sana
5 minutes sasa ni choir.
umepiga 4 minutes.
5 minutes kwa SDA.
Ukienda sana umepiga mpaka 7 minutes.
3 minutes maximum.
Choir. So at the end of the day, and then you really need to read it and learn it.
So ingetosha kwa in a song.
Yeah, so that's why, because this book is close to 50 pages, you really have to read and reread and read and reread. So I thought of just putting down on a piece of paper and print it for all of us to have a copy and to read it. Yeah.
Amazing, amazing.
Congratulations, eh?
Amazing, man. I think you're the first artist from this region to write a book, unless my Bishop Ben aliandika.
Bishop Ben aliandika.
Yeah, the late Bishop Ben Bahati.
Ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa tu Ben Bahati. Jina ilikuwa ya Ben Bahati.
Oh, okay.
Jina ilikuwa Ben Bahati.
Maybe kama something like a biography.
Ilikuwa kama biography.
I think nani pia, I know somebody else, Master Chef.
Master Chef.
Ya, huyo ni Joka, tunaongelea wasanii.
Master Chef aliandika ya upishi, which is still okay.
Yeye mwenyewe hajanunua hata kitabu yake.
Yeah.
Ama hapo ndo umefungia.
Yeah, napanga kuandika kitabu sana na napanga kuandika mawimbo sana.
And there are a lot of songs that I want to do, and there also another book that I want to do. Yeah, kuna kitabu pia iko kwa pipeline. Unajua ukisha release the second chance, what next? Hapo si mwisho, you are looking also on which avenue and what you want to bring. There's something that nataka the entire world wajue and the entire world wa read, and that is very very important. So tutaandika tena kitabu ingine tena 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 tena. Oh, maua.
Gospel music imeua.
Ay, mi
No, gospel the thing ngoja once si tumefanya collab.
Mbona hamjawahi fanya collab kwanza nyinyi wawili?
Sijai fanya collab.
Hatujafanya collab. Hatujafanya collab.
Bei yangu ilikuwa juu. That's why. Ojikipisa usijali, tutafanya tu. When you afford the collab, we'll do it.
Bei ya collab ilikuwa juu kidogo.
Yeah.
But all the same, gospel has never died and it will never die.
Yeah, very true.
Gospel is fresh and new every day. Ni watu ndio wanafanya.
Watu ndo wanayumba yumba.
Mziki bado upo. We're still doing music. Ochi Praise, you released the other day your song.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Mimi last year nilifanya kazi ya msalaba. This year nimefanya Upendo wa Juu. Sisi tunafanya mziki na tunachapa. Unajua watu wanaangalia industry. Me basically, me with my long time partner Opayo, tumekuwa tukifanya our music in a very different way. We have never focused sana kwa TV, or even though by default tumekuwa kwa TV sana, but we have never focused on that.
Yes.
We focus to do music as a ministry, and then we did it as missionaries.
Yes.
So our music penetrated in areas where maybe you don't see, but inasaidia watu wengine huko.
Yeah.
Sijui kama unapata. So I think watu wengi wanaangalia showbiz. Unaelewa? Showbiz, unajua showbiz, hii showbiz ndio kitu yenye iko.
You know what I mean? Leo when I began doing music, I was ilikuwa ni showbiz. Ilikuwa ni ngoma icheze Rauka.
Lakini baadaye
Ilikuwa ngoma icheze Rauka, ngoma icheze Kubamba.
hivyo ndio inakubamba.
Unajua inakubamba wewe.
Inakubamba sana, lakini
But at the end of the day, why will my song play in Rauka na sina rado? Why will my song play KTN? Nichezwe the entire Sunday, all the TV stations. Alafu mimi mwenyewe sijajijenga as a person. Niko tu. So nilikuwa napenda hiyo lifestyle. Kwa nataka nango nifanye ngoma hii kuja tu hey, kamera hapa. Iende iende.
Video safi.
Video safi, niende Nairobi nisumbue ma DJ niwaambie play play play. Nipeleke ma CD naomba tukuzunguka Nairobi una pay hivi. DJ unaambia play play.
So it becomes, it's all about you.
It ends up to be you.
You.
But the moment I came to realize that this thing is even bigger than me. Because if God ameni bless, ameniambia niandike song, nimeandika song, nimeenda kurecord, nimetumia probably ma DJ, nimewatumia ndio hiyo hapo hivyo. I don't, ni kama msee mwenye anaenda kupreach kwa crusade, wasee wakisema wasipoinua mkono wanataka kuokoka, you have nothing to lose. At the end of the day, si wewe una convict wasee waokoke, unaona? So you have nothing to lose. Mi nikifanya ngoma na ni play kwa media, ni play ikose kuplay, I have nothing to lose. I've done what I was supposed to do. So nikakuja nikarealize this thing is not all about even kuonekana kwa TV and all that, but as long as itaenda change mtu mahali, I'll do a song and I'll okay, I'll play, I'll send it to wherever I want to send it at. I was surprised. I did a song fulani inaitwa Unaweza. And then mimi nakatuma screenshot ambayo Unaweza nacheza Mseto. Mseto doesn't play a worship song saa 8. Unaelewa? But then nakuja nikarealize kitu moja, Bishop Ben Bahati used to do a lot of songs. Mingi sana, yeye anapiga anamaliza anaacha. Hajui itacheza wapi, unaona? But then unakuja unasikianga tu ilicheza ilicheza. As long as your concern is in the seeking the kingdom first, hii kuplayiwa na all that itaka mingi tu zenyewe. Hata utakuwa unakuwa surprised that ngoma inachezanga hata. Yeah.
And also to add on that, mziki saizi, like ukifanya mziki, you need to think about someone else. Mina feel my music needs to play in a club so that kama inaweza reach somebody huko. There are songs also we sing them in church, zinasaidia Wakristo kupraise. Unajua kuna songs za kusaidia Wakristo kupraise na kuna songs za ku reach out.
Yeah.
You cannot reach out in church.
Yeah, sure.
Una get? Most of the people in the church are born again. Una get?
There are songs you cannot do in church.
So your song,
This is called evangelistic songs. The songs of
you're supposed to push your songs to the target audience.
Yes.
Go to schools. Like last year we We did more than 1,000 schools. We praying God for this year to find even more, just to reach out people, to reach out Christians, interdenominational, different denomination. We reach out to Muslim, anybody asikie song, apende kile unasema, apende Yesu, na get.
Yes.
So I think agenda yetu inafaa ikuwe, isikuwe ni showbiz. Tunavaaje, luku gani, unajua?
Yes.
Ikuwe ni song itafikia nani?
Our agenda is touching life, touching life.
Hii song nimeimba hii, Yesu ameniona, nilikuwa sina kazi, sasa nina kazi. That's the testimony. It can encourage somebody, imefikia nani? Una get? Eh?
There must be something, someone mwenye anakuwa changed by your song. Hata kama ni huyo mmoja, utakuwa umehit whatever was important.
Alafu kitu ingine, wasanii wasikuwe na pressure.
Kuonekana kwa TV.
Wasikuwe na pressure hata shows. Like for example, kama Uchi Praise ameget opportunity ya kuget show, celebrate your friend. Wacha apige show yake hivyo, time yako itafika.
Yeah.
Una get? Time yako itafika. And I usually say the cake is very big.
Yes.
It's like a wedding. Keki ni moja tu, mumesurround, mmekaa kwa matents, lakini iko pale katikati kwa table. But everybody will taste that cake na utatoka kama umeenjoy.
Yes.
So kuna peace ya kila mtu kwa industry. Keep on working hard, keep on focusing.
Yes. Yeah.
Keki yako iko. Usijali ati Bamdogo anaimbanga pamoja concert zote za Emmy Kosgei. Kwa nini mimi siimbi? You get what I'm saying? You get what I'm saying?
Yes.
Yako iko. Hiyo ndio shida.
Time and chance.
Mimi shida ya wasanii ni mimi naangalia hiyo opportunity ya Ochi naitaka. Let me just get my opportunity and God will give it to me.
And that's why Bible inasema time and chance happens to them all.
Time and chance bro, nimetoka kuisema sasa
Hakuna ati God anafungulianga tu alafu anaacha huyu mwingine.
Yake iko.
Yake pia iko.
It's like sasa kwa event, sasa Jua Kali asiimbe, Bamdogo aimbe. No, no, no.
Jua Kali hata imbe Bamdogo kuna yake pia.
Jua Kali ataimba, Bamdogo ataimba pia.
Yes, that's it.
Kila mtu ako na part yake. You get what I'm saying?
Yeah.
Hiyo shida ya usanii ya wasanii na imekuwa sana especially in LD. And I'm feeling like saying it today.
Yeah.
Let's celebrate one another. Mimi nimeperform hizo show za pamoja zote. Una get? Kuna time ilikuwa issue. Kwa nini? Because Mungu alinisaidia nikajulikana huko, song yangu ikajulikana, kazi yangu ni poa, wanasema we can work with you.
Yes.
Hata wewe kama msanii, work hard, push vitu zako, utaitwa tu.
Push your brand
And even before I perform hizo za nani, za hizo pamoja, nimekuwa Safaricom, nimekuwa nini, the same as wewe pia umekuwa other events, Dogo amekuwa events mingi, because umepush kitu yako na watu kuna mwenye anataka, ameona na amesema I want to, wewe na I want you to in my event.
pamoja. Yeah. Kuna mtu mmoja actually kuna yes.
But you cannot push kitu yenye una push ieleweki, you get what I'm saying? Unasikilia watu wivu, unasikia vibaya because una get.
Una push wacha ikwende, wacha iende.
So leo umeamua kuongelea Denoski.
Mimi Denoski si msanii, siwezi muongelea. Denoski ni ndugu yangu.
No, Mbayagi.
Mbayagi.
Mbayagi yeye ni MC. Ndio, si Mbayagi ni MC. Mbayagi ni MC, Mbayagi hajui mambo na music and yeye anajua ku MC.
No.
Denoski pia niliona anapenda na ameingia kwa hiyo sekta ya ku MC. Kuna wana trial and error.
And artists from this area, bro, they are very talented.
Inakubalika. Eldoret, by the way, Eldoret iko na a very sovereign.
Very talented. Angalia hao vijana hii kikundi hii ya mzungu, wanachapa song poa. Unaget? Wanajaribu, si ndio?
Yeah.
T, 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 K nani?
Tista.
Tista.
Rap imeoga.
Tista. Unajua rap imeoshwa bwana. Huyu ni kali wetu, unaget?
Mzalendo. Mzalendo anapiga mziki mzuri.
Piga muziki mzuri. Kuna huyu Lenny Lion.
Lenny.
Unaona kuna Melody.
Unaona dogo problem moja na artist wenye kwa hii region, they don't necessarily understand that kuna watu wale walikuwa, and most of the time you may need even ka direction kadogo ka what do I do, unaelewa?
Hii region, hii city.
Niko na ngoma hapa, saa zingine unachukua ngoma yako, enda nayo kwa mzee, mwambie ndizi ni lyrics zangu zikoje, unaelewa?
Zikoje?
Before hata ufanye, usiende tu zile za "Mimi najua," wewe utaanguka leo kujua kwako. Enda kwa msee mwenye una believe huyu msee pia anza nipea 1 2 3 thing kwa hii lyrics za mine.
Hata sisi tukiendanga studio, by the way, tukiendanga studio, si unakanga hivi, producer anakwambia, "Hapana.
Anakusaidia.
Ochi, hapa si change weke hii."
Mna brainstorm, mna
Yeah, because at the end of the day, and that is what also we do in church. We katuna kama set ya praise and worship probably, na nauliza timu ya mine aje, hapa tuweke ngoma gani, hapa flow gani itaingia, keyboardist hapa kuna kuaje. As in ukishapitia pitia hizo, ukishapewa sewa pitia pitia hiyo stuff before uende studio. Ukienda studio mazee, lazima unatoka na kitu noma because kuna wasee walipitia. Hata before release ngoma, si uchukue demo, tumia tumia wasee wenye una believe wako pale hivyo juu. Usiseme ati oh, sasa siwezi tumia Kale, sasa Ali sasa nini ana. Usianze kujilinganisha na Ali. Alianza kuimba kitambo.
And also Dogo, wasanii wanaongeleanga juu ya support every day, no get you support, unataka kusapotiwa. Mimi mia I have a song nimerelease, sawa, this late last year, ime cross over to this year, inaitwa Upendo wa Juu, unaget? Ochi, nimeona comment ya wasanii wangapi?
Wawili.
Wawili. Nimeona comment ya Kenaj, nimeona comment ya Mzalendo.
Hata mimi ni comment. Wewe hujaona yangu.
Sijaona yako. Sijaona comment yako, unaget?
Niliona juzi usiku.
So people speak about support, but they speak about support one sided. Mi sisikii mbaya if you don't comment. I'm not, mi sitoe song iconsumiwe na wasanii.
Yeah.
You get what I'm saying? Nimetoa song iconsumiwe na watu, fans, manini, unaget? But people talk about support, lakini they talk about support one sided.
One sided.
And I was talking about this thing the other time. Naona hii mziki, bro, hii ni duka. Hii ni duka. Lazima for sure lazima ufungue, sikia nikwambie bro, lazima urent space, ufix shelves, ubuy stock,
Ubuy stock upige ndani.
upange juu stock lazima ipangwe, bro, ikae sawa, na ufungue duka, wasi waone, watamani, niuzie niuzie.
Yeah. Yes.
Ini biz. Unaget?
Yes.
Mimi siwezi funga biz yangu, wewe ufanye yako. Una get what I'm saying? Eh? Mimi nafungua duka yangu.
Hawezi funga, huwezi nini kufunga.
Ama niaje Dogo? Dogo anafungua duka yako, Ochi Praise anafungua duka yake.
Hawezi funga bizi yake. Kila mtu afungue yake.
Tunangoja riziki. Sasa hii shida, the only thing kwa hii, the only thing, the only biashara hata watu wa duka wanaga shida.
And the best thing ni nyinyi wote mtafuta customers.
The only biashara ni biashara ya usanii. Watu wanaangalia duka ingine. Sijui una get, man. Everybody for himself. Na mimi siku ile nataka assistance.
Eh? Eh.
Sitaenda sijui wapi. I'll come to you. Kwambia Ochi. Nataka, I want you to help.
Unga yangu imeisha, nisaidie.
I want you to help. Hata musically, I want you to help me like this, like this, like this. I get. And I was telling somebody, you cannot, huwezi enda kutafuta mtu wa kuhelp. Unaget? Ni huyo mtu akuja kutafute, akuambie yenyewe boss, naona duka yako inafanya vizuri.
Niko na shida fulani.
Sijui kama unapata. Si unipe idea, nitafanyaje ndio nikuwe na duka?
So nitaka na hawa wasanii wote wenye wanasema, unajua kuna hawa wasanii wote, unajua kila mtu ako na season yake. Kuna wasanii wote wamekuja on board. Sometimes just ask questions. Uliza vile kitu fanywa.
Nafanyaga aje?
Yeah, si haimaanishi that ukuja mimi nikienda na hii kitabu kwa pasi wetu. Pasi wangu hajaandika book. Macharia, Reverend Macharia hajaandika kitabu. But yeye ndiye ameforward kitabu. Yeah? But nimemuuliza, hebu nisomee hizi writing zote. Nimempea kwanza hivi before nimempublish.
Ina make sense. Ikoje?
Nimempea hivi card, hebu shika hii kitu. Hebu soma hii vitu yote, niambie kama ina make sense. Amekaa nao 2 months. Aka make changes. Akaniambia nime make changes hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Haimaanishi sasa juu yeye hajaandika kitabu na mimi nimeandika. And so nione sasa huyu atani advice aje.
Ati siwezi mpelekea.
Unajua huyu atani advice aje na yeye hana na mimi niko nayo, unaona? But at the end of the day where there's someone, kuna msee mwenye God amewekwa life yako in a way.
Very true.
Tafuta huyo jamaa muulize hapa tunafanyanga aje. Hata kama unataka kurekodiwa ngoma kwa Micro, hata kama unataka kwenda kurekodia Nairobi, sasa kwa Micro muulize, bro, hii kitu nataka kufanyia Nairobi ndio. Unaweza nilifaa kwa producer mgani? Juu probably sitaki kurekodi kwako.
Lakini unajua Mike Rule is one of the most underrated
Ako fit sana.
producer, ako fiti and ukitaka vizuri to work with him, naona watu wengi wamework na Mike Rule, song yao inatoka a little bit better, hata kama ulikuwa unafanya mahali inakaa ni kama
Yeah. Micro unasema wasanii wafike bei.
naona so, lakini shida ya wasanii, They think when you go to Nairobi, sijui wapi, hiyo mentality is you, bro, is your content.
Is when you're going to find quality. Yeah.
It's your branding, everything is you. Si Nairobi, hata ile season ya Ogopa DJs kulikuwa na wasanii wengi huko nyuma, lakini tulijua wachache, unajua hata Calif ama nini ndogo.
The last song I did, the last song I did with my crew. The last song I did, and every producer has his own different touch. Yeah. Kuna touch ukipata my crew unasema wow, hii imefika. Kuna touch my crew atakwambia Ochi iko fiti, but someone else can do it even better. Ni producer mwenye si mchoyo, si yule producer mwenye we leta, we leta. But he knows what he's doing is just fun.
On that note, dogo, hii maneno ya nimesikia Mikrul ametoka Big Africa na Ninja anasikia kuna producer analetwa anaitwa Magix Enga. I think unaonaje maneno ya hiyo?
Naona watu waache bangi.
Aha.
I think hii story iko na two sides. Wacha nianzie hapo mwisho penye umesema Magix kukuja kama haja decide. Unajua hiyo part inamaanisha Big Afrique ni rehab.
Oh, ni
Huwezi fanya na career ya wasanii gambling ka hiyo unawaletea crackhead akuja, you understand?
mtu mwenye
Eh? Wasanii hawezi enda kurekodia mziki yao rehab na wanalipa pesa. Hiyo part ya Mikrul, maybe Mikrul mwenyewe amedecide time yangu ya kukaa Big Afrique imeisha, nataka kwenda.
Ya kufanya mambo yako.
So unless tujue kama mwenyewe amedecide ametoka, then Big Afrique need to replace Mikrul na mtu ana make sense. Huyu jamaa anaitwa nani?
Magic.
Magix, anafaa atulie, apelekwe rehab, atulie, arudi poa, cause Chiprez ameandika second chances, so pia yeye pia apewe second chance, but he needs
Aongoje second chance yake.
Aende kwenye second chance.
to, yeah, aende the right way, aende the right way, aende rehab, atulie kichwa. Sahi tu ni hizi vitu wanafanya ni makiki na vitu hazi make sense anyway.
And hizi vitu zimekuwa sana kwa producers. Nakumbuka hata nani, hata Tiger used to be a very amazing music producer and
Producer, video producer.
videographer. And Tiger used to do amazing videos.
You can never be productive kama hauna, you are not sober.
And he got into drugs. Nakumbuka kuna time hata alikuwa anaanza kuandika vitu kwa groups, anaongelea mbaya Christina Shusho. Remember? Anaongelea mbaya Timo Still Alive. Unaona? And even I reached out to Timo, tukaanza kuongea, akaniambia huyu jamaa ni kama amechanganyikiwa because he was writing things. He was even saying alilala sijui na nani na nani, things that you cannot even say kwa platform ya public, unaelewa?
Yes.
And that was the end of him. Umeona? And these artists walikuwa wanampromote. Shusho working with you inamaanisha wewe uko level fulani, it's believed East Africa.
Uko pale juu. Yes.
Unaelewa? Team alikuwa ana produce kina Shusho pia. So him even working with you ni kama uko sawa, lakini sasa naona hizi drugs zinakuwa ngumu. And Jaguar said ametry yeye, hata hahitaji pesa yake kwa mfuko, ako na pesa ya NACADA.
Yes.
He can take you to rehab even 9 times. Na amepeleka watu rehab kina Mwana Mteule, unajua kina Magix Enga, unajua.
Yes.
And hawa jamaa wenyewe waja decide ku change, Ochi, waja decide ku change, unaona? So kama huja decide ku change, kama huja decide ku change bro,
Ni kama tu kuokoka, lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi.
Kama hujaamua kuchange shauri yako.
kama hujaamua ku change bro, hakuna mtu atakuchange.
Parting shot ni you guys, second chance is here. Tukuje launch ya second chance, and wherever you are in your place of work, in your family, in your career, in every aspect of your life, just understand that you have a second chance and you need to work on your second chance. Ukikaa vibaya, second chance itakupita. Make sure that you are grabbing another chance, and God is going to give you more chances in life. At the end of the day, we are all here to support one another. I pray you support me up. Tomorrow is going to be you, and we will also want people to support you. When you know how to celebrate people, people will celebrate you. Thank you. Mimi naitwa Ochi Praise on YouTube pale, tafuta Ochi Praise Music. That's my name on Ochi Praise on YouTube channel and on Facebook, tafuta Ochi Praise Music. Make sure you like my page, and then we'll be talking more.
Then itakuwa blessing sana. Barikiwe sana sana sana.
Niko na Ochi Praise na tuko ndani ya 1 million, 1 million Entertainment, 1 million TV. So today we're supporting Ochi. Tunaongelea juu ya support. Let's support this book. Let every artist, let every person anawatch I get a copy only for 500 shilling. Hii ni pesa ya nyama tu ya supper. Unaget? Amua tu leo, let me split that money for 2 days. Tukule ya 5, tukule ya 250, and then you buy this book at 500 shillings. Ochi is an amazing artist from this region. He's married and this guy is amazing. Hii kitabu iko na testimony poa na itasaidia watu wengi sana. Just get a copy, go and read it. It will bless you kabisa kabisa. Check us on 1 million Kenya kwa YouTube, and mini you can check me at King Clan B on YouTube also. I have a new song called Upendo, produced in the US. It's an amazing song. Go and check it out bana. Support too na God atakubless. Papi Dogo, unasemaje?
Umesema Aswani ana talent.
Aswani ni mnini? Aswani ana talent, mbona asikuwe na talent?
Ako na talent. If you can speak, you can sing.
Ako na talent. Hey, if you can speak, you can sing. Hakuna msee God alimuumba bila kitu. Kila msee alikamna kitu.
Nini imekukumbusha Aswani wewe? Eh?
Ulisema ati msanii, kwa hivyo Aswani na producer wake wote wana share.
Oh God.
Eh, hata
Ah, ako na song poa, ako na masong poa.
Ah, Mungu awabariki.